Sasa tupate taarifa yetu kuu ya Robert Wanyonyi ambapo mwanamume mmoja amemuua mkewe katika kaunti ya Bungoma kwa kumrushia jiko la mafuta. Chanzo cha mzozo huo kikitajwa kuwa mkewe alichelewa kumwandalia ugali.
Kisa cha kutamausha kilichotokea katika mtaa wa Tenista mjini Bungoma. Mwanamume huyo katili akimshambulia mkewe kwa kumchoma baada ya mzozo wa kinyumbani juu ya chakula kuzuka.
Ukuja kuangalia hakika nimelia machozi. Mtoto yangu aliponiona alisema, "Mama, umefika, hata mimi roho sasa imerudi." Na yeye ana imani atapona.
Baada ya kupokea majeraha mabaya ya moto, mwanamke huyo General Sebei alikimbizwa hadi katika hospitali kadha za kibinafsi mjini Bungoma, lakini akakataliwa kuhudumiwa kwa kukosa fedha kabla ya kulazwa katika zahanati ya afya ya Halaba, ambapo tulifaulu kupata mahojiano yake ya mwisho kabla ya kuaga dunia muda mfupi baadaye.
Sasa vile nilirudi nikapata mzee ametangulia kwa nyumba, ameuliza dadangu, dadaka ako wapi? Akasema dadangu akamjibu ameenda kuchukua pesa zake za chama. Haya, vile nilifika tu kuingia hivi akanipiga ngumi. Nikaepa hiyo ngumi yake ya pili, sasa ndio ilinipata nikaanguka kwa sofa. Sasa nilikuwa napika. Nilikuwa napika mboga kwa stove. Sasa vile nilianguka kwa sofa na akabeba hiyo stove akanimwagia kama inawaka. Sasa mimi venye ninawaka kwa sofa hapa na anafunga mlango na nje. Na napiga nduru naambia dadangu, "Aki, mimi niko nawaka hapa ndani na usimunifungulie mlango nitoke nje. Hata majirani waniokoe. Niko nawaka," ndio dadangu akapiga mlango teke. Sasa anapopiga mlango teke anapata mimi naungua na ndio nikachomoka nikatoka nje.
Tulikuwa tumepata huyo mgonjwa, alikuwa amekuja kwa hospitali yetu saa 7 usiku, ambaye tulimpata alikuwa kwa critical condition, but sasa after kumwangalia alikuwa around tuseme 30% burn yesterday, but at the moment we are managing the patient and she's responding to medication.
Viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa afya katika kaunti ya Bungoma Stephen Kokonya, mkuu wa polisi wa Bungoma Kusini Joseph Tunoi na chama cha wanasheria wanawake nchini LSK wameshtumu kitendo hicho na kutaka mwanamume huyo kutiwa mbaroni kwa mauaji katili ya mkewe.
Haya yote yametokezea kwa sababu ya ugomvi ya kinyumbani. Suspect huyu mwenye kufanya hayo maneno bado hajapatikana mpaka saa hii, lakini polisi wanamfuatilia ashikwe awekwe ndani.
It is really unconstitutional, it's unprofessional for the capacity of a patient to afford a down payment before we can attend to those kind of patients. When a patient is in an emergency condition where we are supposed to save the life by the minute or by the second, I think it's in practice of the medical profession to save the life, and other conditionalities can follow.
As a member of the Law Society, I strongly condemn the assault which was led to the death of this lady called Generous, because her husband thought that the lady did not do what she was required to do. That was barbaric, it was cowardly, and it was very cruel.
Robert Wanyonyi, KTN Leo.